Kwa Mabibo sokoni wenzetu. Huu mkesha wa kufunga na kufungua mwaka unamzungumzaje mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco? Huyu hapa.
Mimi mtumishi wa Mungu huyu nipo naye pamoja na nakubali sana maombezi yake, maombi yake, na tutakuwa pamoja katika siku ya mkesha.
Utakuwepo Tabata Kinyerezi?
Tutakuwa pamoja kaka, na namwombea uzima mtumishi wetu, tutakuwa naye pamoja. Philbert hatutomwangusha katika maombi na maombezi yake.
Amina.
Amina.
Bwana, tarehe 31 ni mkesha wa kufunga mwaka na kufungua mwaka. Unazungumzaje mkesha huo?
Da, mkesha basi tunasubiri kwa hamu. Naomba Mungu tu atusaidie, atujalie, tuone mwaka mpya salama, tuone mkesha salama. Tutakuja Kinyerezi bila kuchoka, tutakuja blaza, tutakuja na vipeperushi kama hivi tumegewa nini, ndio tunavisoma kiufasaha tupate maelekezo yote. Mungu akijalia utafika kwenye mkesha.
Mambo vipi kaka?
Aise, mambo mazuri sana kabisa kabisa.
Swali. Salama.
Mungu anatutetea.
Tarehe 31 mwezi wa 12 tuna mkesha mkubwa kabisa wa kuanza mwaka kwa viwango vingine. Unazungumzaje mkesha huu?
Aise, kwanza movement mnayofanya ni kubwa sana katika maprofeti wenye maono. Mimi namkubali sana Prophet Philbert Pasco, kwa maana kitu kama hichi sijawahi kuona nchini na nchi nyingi nimetembea hapa Afrika sijawahi kuona. Anawafikia kabisa watu wa mtaani, na mimi naamini huu mkesha utaleta watu wengi wapya kwa Yesu, atavuna nafsi nyingi sana mpya.
Vocha ya shilingi 2000, tunakupa 2000, vocha utanunua mwenyewe.
Yes.
Ulishawahi kumsikia wapi kwa mara ya kwanza Prophet Philbert Pasco?
Daima huwa naona magari yake, kuna magari mengi ana stika zake, nimewahi kuona huko. Lakini pia Baltazari Rabi au Mofaya pia aliwahi kuniambia habari za mtu huyu na amenipa mwaliko kushiriki tarehe hiyo.
Je, utafika tarehe hiyo?
Lazima niwepo kwenye madhabahu ya Bwana.
Mwambie yule anayekutazama kwa sasa hivi kuhusiana na mkesha huu. Mwambie neno moja anakutazama.
Profeti, tunakukubali wewe ni mpako mafuta ya Mungu. Mungu anakutumia kwa viwango vikubwa sana. Hongera, tuko nyuma yako. Ubarikiwe.
Amin.